Wakati kamati ya uchaguzi wa chama cha wanasheria Tanganyika Law Society TLS ikiongeza muda kwa wanachama zaidi kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali, wakili BONIFACE MWAMBUKUSI ajitosa kuwania kiti cha urais. Chama hicho kinatarajia kufanya uchaguzi wake mkuu Agosti 2, 2024 jijini Dodoma, kuwapata viongozi wapya watakaokiongoza katika nafasi mbalimbali zikiwamo za rais, makamu, mhazini na wadhamini wa mifuko ya chama, lakini pia wawakilishi wa kamati ndani na nje ya chama hicho. Katibu wa kamati ya uchaguzi wa chama hicho Nelson Frank alieleza kuwa uchaguzi wa viongozi kwa nafasi hizo za juu utatanguliwa na uchaguzi wa mwenyekiti wa chama cha mawakili vijana Young Lawyers Association. Katibu wa kamati ya uchaguzi wa chama hicho Nelson Frank alieleza kuwa uchaguzi wa viongozi kwa nafasi hizo za juu utatanguliwa na uchaguzi wa mwenyekiti wa chama cha mawakili vijana Young Lawyers Association, viongozi wa kanda za chama. Uchaguzi wa viongozi hao ambao ni wajumbe wa baraza la uongozi TLS Governing Council utakaofanyika Julai 31, 2024. Na wakili BONIFACE MWAMBUKUSI ameamua kujitosa kuwania kiti cha urais ndani ya chama cha Tanganyika Law Society.